إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ويقول عليه الصلاة والسلام: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. Ndugu Waislamu, darsa yetu hii ni darsa muhimu sana. Ni darsa inayozungumzia alkhushu'u fi salah, unyenyekevu katika sala. Na ni darsa ambayo itakuwa na marahil na rahalat. Tutafika kwenye marhala ya kituo na awamu, twende katika awamu nyingine. Si darsa ya siku moja wala mbili wala wiki moja wala wiki mbili, na pengine sio mwezi mmoja wala miwili, bali ni darsa itakuwa endelevu, na ikikamilia safari hii ndefu na zikikamilia hizo awamu zake, basi kheri itakuwa kubwa kwetu sisi. Tumwombeni sana Allah Azza wa Jal aturuzuku taufiki na ufahamu, na tuipokee darsa hii kwa kuitendea kazi na kwa lengo la kuifikisha kwa wengine. Bila shaka sote ni wahitaji wa pepo na radhi za Allah, na sote hatutaki moto na ghadhabu zake. Basi sala yenye unyenyekevu ni sababu ya kupata hizo radhi za Allah na janna, na sala yenye unyenyekevu ndiyo sababu ya kuokoka na jahannam na ghadhabullah. Bali unyenyekevu kwenye sala ni sababu hata ya riziki zetu kuwa nzuri na furaha ya dunia na kuondokewa na shida na matatizo ya dunia. Darsa hii aghlabu yake tutakuwa tunaichukua katika kitabu cha Al-Khushu'u fi Salah, kitabu kilichotungwa na yule yule mtunzi aliyetunga Hisnul Muslim. Hisnul Muslim imekubalika katika ulimwengu, na hichi kitabu tunamuomba Allah akitie kabul, kiwe na kheri kubwa na baraka kwa ulimwengu. Aliyekitunga ni almarhum ambaye hakufa zamani, Dr. Said ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Humu katika darsa yetu hii ambayo inaweza ikachukua faida kutoka katika vitabu mbalimbali, tutazikusanya faida hizi na kuziweka mbele yenu na katika almasadir na vyanzo tofauti, lakini aghlab ya hii mada na hii ilm na maaluma haya yatatoka katika kitabu hicho tulichokitaja. Ndugu zangu Waislamu, tunataka tuzungumzie unyenyekevu katika sala na sio sala yenyewe. Inawezekana sala tunazo, lakini unyenyekevu hatuna. Kwa hiyo pana almudhafu walmudhafu ilayhi hapo, unyenyekevu wa sala, khushuu sala ni jambo kubwa sana, na ili uzungumze unyenyekevu kwa vyovyote utalazimika kuizungumza na sala yenyewe inapobidi, lakini maudhui ni kunyenyekea. Maudhui ya hii mada ni vipi tutaingia sisi katika kundi la waumini waliotangaziwa mafanikio, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na mwishowe Allah akataja hao ndio watakaorithi Firdaus, watakaa milele katika Alfirdaus. Tutakujaona kwamba kitu hichi nadra, walioruzukiwa ni wachache katika wanaosali. Wanaosali ni wachache sana katika walimwengu, lakini na ni wachache mno ndani ya hao wachache wanaosali walioruzukiwa jambo la alkhushu'. Na si kwamba tunalizungumza kwamba tushalipata, lakini tunalizungumza ili tulipate na lije katika uhai wetu.
Nini alkhushuu lughatan? Halafu tuje tuzungumze nini alkhushuu istilahan. Tulijua neno alkhushuu katika uasili wa lugha ya Kiarabu, ili uasilia huu utusaidie vyema kuja kulifahamu somo vizuri. Tuangalie neno alkhushuu kwanza katika lugha tu, linatumika vipi kwenye lugha ya Kiarabu mpaka likachaguliwa neno hili ndio liwe neno teule lifaalo, neno rasmi zaidi litumike katika jambo la kunyenyekea kwenye sala. Kwani nini asli ya alkhushu' kilugha? Wameeleza maulama tofauti jambo hili. Nitapenda umakini wenu tokea mwanzo wa darsa mpaka mwisho na kuhudhuria katika darsa zote zitakazoendelea, ili biidhnillah tuje tuchume ilo tunda tamu lililokuwa likisubiriwa, tunda la unyenyekevu wenyewe kuja katika uhai. Mti una safari refu na juhudi kubwa anaifanya mkulima tokea kutafuta mbegu na pengine kununua ardhi kabla ya hapo, mbegu zenyewe azitie, alafu kumwagilia maji, baadaye unaota mti. Si kwamba mti ukishapatikana ndio matunda tayari. Majani, maua, maua yatatoa matunda na hatimaye baada ya muda nao ndio tunda lisubiriwe kuiva na mwisho yapatikane manufaa ya tunda hilo. Alkhushu'. Ibn Faris rahmatullahi alayhi anasema alkhushu' ni alkhau washin walain aslun wahid, ni shina moja katika lugha ya Kiarabu. Neno hili lina shina moja tu, kwamba alkhushu' kwa maana hizo ambazo tutakuja zitaja biidhnillah. Neno hilo linamaanisha atatamun. Atatamun maanake kuinama, kuteremka. Husemwa kwa mfano khashaa fulan, kilugha tu, ukiacha khushui ya sala, khashaa fulan idha tatamana wa tataa rasahu, pale anapoinama akainamisha kichwa. Hata ukiacha jambo la sala, tunazungumza katika uasilia wa kilugha tu sasa hivi, hatuko katika unyenyekevu wa sala. Tutazungumza nini khushu kilugha, baadaye tuje tuone sasa siri ya kuchukuliwa neno hili likawekwa katika jambo la unyenyekevu wa sala. Kumbe kilugha asili ya alkhushu ni kuinama, ni kuteremka chini, kuinamisha kichwa. Na wakasema wana lugha, neno alkhushu liko karibu na neno alkhudu' kimaana. Ukiangalia hata linavyotamkwa alkhushu' na alkhudu', herufi ya mwanzo na ya mwisho ni sawa. Alkhudu' mwanzo kha na mwisho ain, na alkhushu' mwanzo ni kha na mwisho ni ain, na yote ni maneno ambayo kabla ya herufi ya mwisho kuna wau. Alkhushu' na alkhudu', tofauti ni ain na dadi tu, herufi ya ainul kalima hiyo. Wakasema alkhuduu inahusiana na mwili na alkhushu' inahusiana na sauti na macho pia. Baadaye atakuja maelezo ya maulama wengine mpaka tutakuja pata kitu kamili, tutakikusanya chote kwa pamoja biidhnillah. Lakini tumwanze na Ibnul Faris. Ibnul Faris anasema alkhuduu ni mwili kiujumla, lakini alkhushu' inahusiana na sauti, macho. Ina maana ya jambo la alkhushu' linahusiana na sauti pia. Sauti zikiwa za chini hutumika neno hili alkhushu'. Huoni wewe Allahu azza wa jalla amesema wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, aya 108 katika suratu Taha. Khasha'at, limetumika neno alkhushu'. Wa khasha'atil aswat, sauti zitakuwa chini, lirrahman, kwa ajili ya Arrahman, siku ya Kiyama hiyo, wakati watu wamesimamishwa. Fala tasma'u illa hamsa, hapo hutosikia isipokuwa nini? Michakato ya miguu na zile sauti za chini kabisa. Ina maana ya kwamba kumbe alkhushu' uasilia wake ni kitu kwa chini tu, sauti zimekuwa hazipo, kimya kimetawala na kila mmoja anaogopa. Sauti za chini za michakato kama ya miguu na usikikaji mdogo mdogo wa chini sana. Kwa hiyo kumbe na sauti nayo ina nafasi kubwa ya kutumika neno al-khushu' ndani yake, na ndio maana hata dua unapoomba miongoni mwa al-khushu' ni kuiteremsha sauti chini.
Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi anasema alkhushu' katika uasilia wa lugha ni alinkhifad, kuteremka chini. Kwa mfano, kama kuna ardhi imenyanyuka na nyingine tambarare na nyingine ikaja chini, hizo ni hali tatu tofauti za ardhi. Ya kwanza inaitwa al-ardhu murtafi'a, iliyonyanyuka. Ya pili ya tambarare inaitwa almustawiya, na ya tatu inaitwa almunkhafidha, iliyokuja chini. Ardhi inayofaidika zaidi na maji na kuweza kuotesha mimea ni ile iliyoteremka, na ndio maana wanaoshughulikia mipunga na mambo mengineyo wanasema mabonde yana siri kubwa katika uoteshaji wa kile ambacho anakihitaji zaidi mwanadamu. Kwa nini bonde limekuwa lina thamani? Linkhifadhi, lilinkhifadh, kwa sababu ya mteremko. Kwa Ibn al-Qayyim anasema linkhifadh wadhul, na kujidhalilisha ukajidogosha, wasukun, na kutulia. Mambo matatu haya ndio yanahusiana na asili ya lugha ya neno alkhushu. Kwa aliyetulia anafaa kuitwa alkhashi, tofauti na anayetaharuki. Ardhi iliyoteremka chini inafaa kuitwa alkhashia, na aliyenyenyekea anafaa kuitwa alkhashi katika asili ya lugha. Ukiachilia kunyenyekea mbele ya Allah, kujishusha chini, ukanyamaza kimya, ukatulia, achilia hayo, uasilia wa lugha tu, unakubali neno alkhushu kutumika katika mambo matatu haya: mteremko, kudhalilika, kujidhalilisha hivi na kutulia. Allahu azza wa jalla amesema katika suratu Taha, wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Nini maana khasha'atil aswat? Ay sakanat, zimenyamaza kimya sauti. Wa dhallat, zimedhalilika, hazina uwezo wa kunyanyuka na kuja juu. Wa khada'at, na zikanyenyekea. Ardhi iliyo chini kwa sababu imekauka, haikuingia maji, ikanenepa, ikaja juu, ardhi hiyo inaitwa alkhashia. Allah anasema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a, na ni katika alama zake na ni katika alama za kuonyesha uungu wake vile kuiona ardhi khashia, imekuwa iko chini. Kumbe ardhi ikipata ukame ikakosa maji inajiinamia, ikipata maji inaanza kututumka. Chochote kinachopata maji kitatutumka. Kwa hiyo ardhi inaanza kututumka, ina maana imenyanyuka. Lakini ilipokuwa khashia ilipata rahmatur rahman, rehma za Allah. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma, tunapoiteremshia maji ardhi hiyo, ihtazzat, sasa inaanza kutetemeka, warabat, na inaanza kunyanyuka. Kwa tushaona kwamba kumbe neno rabat kinyume na neno khashaat. Ardhi imeitwa alkhashia ilipokuwa iko chini, ilipoanza kupata maji na kushiba maji, rabat, ikanyanyuka. Inna alladhi ahyaha, hakika yule aliyehuisha ardhi hiyo, la muhyi lmauta, ndiye mwenye kuhuisha wafu. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye juu ya kila kitu ni muweza. Hizo ayat katika suratu Fussilat, aya hiyo inaonyesha ukubwa wa Allah azza wa jal, namna ardhi iliyoinama ikenda chini anavyoinyanyua kwa kuipatia maji ya mvua. Tunakwenda katika uasilia wa lugha wa neno alkhushu ili tuelewe kumbe asli ya khushui ni utulivu hali ya juu. Kumbe asli ya alkhushu ni kuja chini, si kutojinyanyua, si kujinyanyua, yani ni kuja chini, sio kujinyanyua juu. Allah azza wa jal akasema kuhusiana na wabaya watakuwa na alkhushu akhira, khushu ile kwa maana ya kilugha, akasema khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa yameinama yameteremka chini, tarhaquhum dhilla, na udhalilifu utawafunika. Je, hapa si limetumika neno khashia katika upande wa macho? Ndio maana tukasema alkhushu ni neno linatumika katika upande wa jicho ama sauti pia, bali na nyuso zitakazokuwa ziko chini hazina nafasi ya kujikweza, siku ya Kiyama zitakuwa zimedhalilika nyuso za wabaya. Allah akasema wujuhun yaumaidhin khashia, Nyuso za wabaya siku hiyo zitakuwa zimedhalilika, ziko chini. Aya tuliisoma hapo nyuma, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah, ni Suratul Qalam. Wujuhun yawmaidhin khashi'a ni Suratul Ghashiya. Sasa msikilize Allah azza wa jalla anasema nini pia katika Suratul Qamar. Khushaan absaruhum, wabaya siku ya Kiyama yale macho yao yatakuwa yamenyenyekea, yamedhalilika. Yakhrujuna min alajdath kaannahum jaradun muntashir, watakuwa wanatoka kutoka katika makaburi yao utadhani jarad muntashir, wale nzige waliotawanyika. Hapo linatumika neno alkhushu jamani, katika aya tulizozitaja kwa waja wema wabaya. Wabaya ina maana hapo haizungumzwi alkhushu kwa maana ile ya tunazungumza kwenye sala. Sasa hivi tunazungumza katika uasilia wa lugha, kila kilichotulia, kilichokuwa katika hali ya udhalilifu, kilichoinama inama, waloinamisha sauti, waloinamisha macho, neno hili limekuja tumika kwao. Allahu azza wa jalla akatuambia tena katika Suratu Naziat, qulubun yawmaidhin wajifa, baadhi ya nyoyo siku hiyo zitakuwa zina hofu, absaruha khashia, wenye macho ya wenye nyoyo hizo zilojaa hofu, macho yao hao yatakuwa yameinama, yamejaa udhalilifu. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira, hawa ni watu washafufuliwa, wamekata tamaa, ilhali ya kwa duniani walikuwa wanaamini kwamba kufufuliwa hakupo, na wakati watakapopelekwa Jahannam, udhalilifu, unyonge, kujiinamia kutatawala. Kumbe walikuwa wajiinamie ndani ya sala, wanyenyekee, waonyeshe unyenyekevu wao mbele ya Allah duniani. Sasa imewafika hali hiyo. Watarahum yuraduna alaiha khashiina min adh-dhull, utawaona wanapelekwa katika Jahannam. Yuraduna alaiha, wanaorodheshwa sasa, wanapelekwa pale nao wanauona. Khashiina min adh-dhull, hali ya kuwa wamejiinamia, wamenyenyekea kutokana na udhalilifu. Tunaiona aya nyingine sasa hivi imeambatanisha neno al-khushu na udhalilifu. Hapa imekuja khashiina min adh-dhull, na tumeona katika Suratul Qalam khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Ndio maana tukasema khushu' ni dhilla, sukun, inkhifad. Khushu' ni nini? Dhilla, unyonge na udhalilifu; sukun, kunyamaza; inkhifad, kujiinamia na kuenda chini. Ardhi ya kilimani ilonyanyuka haipati maji, na ardhi iliyoteremka chini ndio inabeba maji mengi. Maji hutuama penye ardhi iliyoteremka. Alilmu harbun lilfata almutaali kama anna saila harbun lilmakani alali. Wanasema maulama, ilmu inampiga vita kijana anayejikweza, kama ambavyo mafuriko ya maji hayakubaliani na ardhi iliyonyanyuka. Maji yanaenda katika mteremko tu, hayana kawaida ya kupanda. We huoni gharama kubwa hutumika ndani ya majumba kwa ajili ya kupandisha maji katika tenki, kwa sababu hayana uasilia yenyewe ya kupanda, mpaka nguvu itumike nyingine ya umeme na mengineyo. Sasa kila anayejikweza akasali akili haipo, hakumjua anayemwabudu ni nani, amepoteza alkhushu, ambapo hayo tuliyoyataja ndo katika huo uasilia wake. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika Madariju Salikin anasema al-arifun, wanaomjua Allah wamekubaliana wote kwamba al-khushu mahala pake hasa moyoni, na matunda yake huja katika viungo, na viungo vikadhihirisha nini kilichomo ndani ya moyo. Ndugu zangu Waislamu, khushu ikikita ndani ya moyo kisawasawa, sauti ya mtu itaonekana ya hofu na unyenyekevu mbele ya Allah, jicho lake ataliweka chini kwa ajili ya Allah jalla waala, na kila chake kitaonekana kwa hisia hiyo ya unyenyekevu na kujishusha. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi anasema asili hasa ya unyenyekevu linul qalbi wa riqatuhu, ni ulaini wa moyo na ule unyonge wake na ulaini wake, wasukunuhu wa khudu'uhu, na kule kutulia kwake na kunyenyekea, wankisaruhu wa hurqatuhu, na kule kuvunjika kwa moyo na kuungulika kwake. Moyo unaungulika, moyo unanyenyekea. Akasema fa idha khashaa alqalb tabi'ahu khushu'u jami'i aljawarih, Moyo ukinyenyekea, basi unyenyekevu wa viungo vingine hufuatia, liannaha tabi'atun lah, kwa sababu viungo vyote ni wafuasi wa moyo. Kama qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala, sikilizeni vizuri, wa inna fil jasadi mudghah, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, idha saluhat saluha aljasadu kulluh, kikitengenea mwili mzima utatengenea, wa idha fasadat fasada aljasadu kulluh, na kikiharibika mwili mzima utaharibika. Ala, sikilizeni vizuri, wa hiya alqalb, nacho kipande hicho ni moyo. Ndugu zangu Waislamu, moyo ukinyenyekea, sikio litanyenyekea, jicho litanyenyekea, kichwa kitanyenyekea, uso utanyenyekea, viungo vyote vitanyenyekea. Ndipo pale ukamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu bora aliyenyenyekea ni yeye. Unajua alisema nini katika rukuu yake ndani ya hadithi ya Sahihi Muslim? Anasema alayhi salatu wasalam ndani ya rukuu, haya maneno ya mtu mnyenyekevu, sio kwa ulimi tu, moyo unatafakari akisemacho na ushaathirika. Allahumma laka rakaat, e mwabudiwa wangu, kwa ajili yako nimeinama, wa bika amant, na wewe peke yako nimekuamini, walaka aslamt, na kwa ajili yako tu nimejisalimisha, niko tayari utakaloniambia mimi nimejisalimisha kwako. Khashaa laka sam'i, umenyenyekea kwa ajili yako usikivu wangu. Sasa litazame neno khashaa hapo, huyo mtu kainama na moyo wake umejaa unyenyekevu na unaathirika na anachokisema. Anamwambia Allah, khashaa laka sam'i wa basari, na jicho langu limenyenyekea kwako, wa mukhi, na mpaka nyama iliyo ndani ya mfupa. Almukh ni nyama iliyo ndani ya mfupa, ni sawa tu uwe mfupa wa kichwa unaoitwa bufuru. Kwa hiyo ndani ya bufuru kuna nini? Kuna ubongo, ule ni mukh. Hali kadhalika katika hii mifupa yetu ya mikono na miguuni, ndani ya mfupa kuna kuwa na nyama ile inaitwa almukh. Mtume anasema mpaka ile imenyenyekea kwako. Wa basari wa mukhi wa adhmi, na mifupa yangu, wa asabi, na mishipa yangu. Anataka kusema mwili mzima umenyenyekea kwako, lakini kuzidi kuonyesha unyenyekevu wake mbele ya Allah, anaanza kutaja viungo vyake vya ndani na vya nje. Mwisho akamalizia kusema wamastaqallat bihi qadami, na kila kilichobebwa na mguu wangu. Kwa hiyo kakusudia mwili mzima. Ta'mimun ba'da takhsis, kaja na tamko la kiujumla baada ya kuhusisha kutaja kimoja kimoja katika hivyo alivyovitaja. Hiyo ni katika adhkar za ndani ya rukuu, na ndio maana wanaweza wakasali watu wawili, tofauti yao ikawa baina mbingu na ardhi katika malipo, na rakaa mbili za huyu zimezidi ujira wa rakaa 100 au 1000 za yule, kwa kutofautiana nyoyo zao tu ndani ya sala. Kwa hiyo ataarifu almukhtar, definition iliyochaguliwa itakayotufaa kukusanya maana za alkhushu katika upande wa lugha. Tuko kwenye lugha tu sasa hivi, hatujaanza istilaha. Alkhushu itakuwa ni nini basi kwa kujumuisha maneno ya wanalugha tofauti? Alkhushu itakuwa linul qalbu, laini wa moyo, wa khuduuhu, na kunyenyekea kwake, wa riqatuhu, na kule kuwa ni raqiq, moyo raqiq manake laini uliovunjika vunjika, wa sukunuhu, na kutulia ule moyo, wa hudhuruhu waqta talabusihi bi ta'ati llah, na pale moyo unapohudhuria wakati umeingia katika taa. Mwili ukiingia kwenye taa, moyo wote uko pale, unatafakari maana ya kisemwacho na kitendwacho. Ibada si ni maneno na vitendo? Basi anachokisema na kitafakari, anachokitenda anatafakari, na wakati mwingine kitendo na maneno huwa wakati mmoja, kitendo cha kuinama na wakati huo kimeambatana na haya maneno kama aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatafakari, moyo upo. Ina maana kumbe hakuna unyenyekevu ikiwa moyo haumo ndani ya sala, na ni ngumu kupata unyenyekevu ikiwa hujui tafsiri ya ukisemacho wala hekima ya ukitendacho. Kwa nini ukanyanyua mikono ukaiweka kifuani wakati umesimama wima? Kwa nini ukatakiwa urukuu sujudu? Kwa nini uje i'tidal? Kwa nini kitako baina ya sijida mbili? Ikiwa huelewi hikam na hushiriki darsa kama hizi, utalikosa jambo kubwa. Wallahi, atakayerizikiwa unyenyekevu kwenye sala karuzukiwa neema kubwa kuliko aliyepewa ufalme, na hilo halina shaka hata kidogo. Aliyeokota vinoo vya dhahabu katika sanduku kubwa, kashakuwa tajiri yeye na vizazi vyake na vitukuu na virembwe na vinavyokuja mbele, bado huyo hakufaidika ikiwa ameikosa alkhushu fi sala. Na atakayepewa alkhushu fi sala, hata kama analala nje, mvua na jua anapata yeye, hana mke, hana nyumba, hana afya, hana cha kukila, hana kila shida, Kaipata neema ya iman na alkhushu fi sala, huyu kapata neema kubwa. Kwa hiyo ulaini wa moyo, kunyenyekea kwa moyo, utulivu wa moyo, kuhudhuria ukawepo moyo wakta talabusihi bi taati llah, pale ameshaingia kwenye taatullah. Tukisema taa tukusudi sala tu, unasoma Alquran, moyo umetafakari, unaathirika, unaizingatia maana kiasi gani, umehudhuria kiasi gani. Fatatba'uhu aljawarih, hapo viungo vinafata moyo sasa, wal a'dha, vyote viungo, dhahiran wa batinan, nje na ndani, liannaha tabi'atun lilqalb, kwa sababu viungo vinafuata moyo. Wa huwa amiruha, na huo moyo ndo amiri wa viungo. Wa hiya junuduhu, na hivyo viungo ndo majeshi ya huo amiri. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kumbe baada ya kujua alkhushu katika upande wa lugha, tukaipata alkhushu katika istilah ya wanavyuoni, iwe ya ndani ya sala au wakati unasoma Qur'an. Alkhushu istilahan itakuwa ina maana gani? Baada ya kujua alkhushu kwa lugha, ni kwamba moyo upate ulaini, unyenyekee, ujiteremshe, uhudhurie wakati mtu anafanya ibada, hususan ibada ya sala, na viungo vingine vinafuata. Ukimwona mtu mara amewinga nzi, mara anageuka huku na huku, mara anafanya vitendo tofauti tofauti, mara anatikisika kwenye sala, hii ni dalili ya kwamba unyenyekevu moyoni haupo, haupo moyoni. Lau khashaa qalbuhu la sakanat jawarihuhu, lau khashaa qalbuhu, lau moyo wake ungenyenyekea, la khada'at wa sakanat jawarihuhu, na viungo vyake vingetulia. Kwani wakati mwingine athari ya nje inakwambia kilichomo ndani yake. Mbona kama utaagiza maji na hukukusudia uletewe ya baridi, ulipoletewa tu maji baridi, hata hujaitia gilasi mkononi ukamwambia sitaki, umeniletea maji baridi, nataka ya kawaida. Umejuaje na hujayagusa? Unasema kwa sababu umande na matone niliyoyaona nje ya gilasi na rangi ya gilasi ilivyo na umande wake umeshaniambia kwamba kilicho ndani baridi. Ina maana baridi ya maji yaliyo ndani ya gilasi athari yake mpaka nje ya gilasi. Basi naam, na ukhushu ya ndani ya moyo athari yake itaonekana nje, itaonekana tu nje, lazima. Ukimwona mtu hana utulivu ndani ya sala, jua kwamba hana unyenyekevu katika sala. Je, na ukimwona aliyetulia ndo anao? Hatuna hakika kwamba katulia nje tu, kwamba na hakika ndani moyoni anao unyenyekevu, lakini ni alama mojawapo hiyo. Unyenyekevu ni kitu kikubwa, na unapoisoma asili ya neno al-khushu katika lugha, na tumeona matumizi ya neno hilo katika Al-Qur'an, khushu ambayo hata haina maana ya sala, ni ile hali ya udhalilifu, unyonge, kujiinamia kulikowakuta watu waovu wakati wanapelekwa Jahannam. Yakatumika maneno haya kwamba macho yatadhalilika, yatanyenyekea, viumbe kiujumla sauti zao zitakuwa ziko chini siku ya Kiyama, mpaka ardhi kumbe wakati duniani imepata ukame ikajiinamia ikawa iko chini, baadaye ilipoletewa mvua ikatutumka, ikavimba, ikaja juu, tukajua kwamba kumbe neno al-khushu lina uasilia wa kujishusha. Hayo yote yanatupa picha kuja kufahamu nini unyenyekevu ndani ya sala. Na baada ya kupata kujua tu leo taarifu nini unyenyekevu au nini al-khushu katika lugha na nini al-khushu katika maana ambayo tunaikusudia, somo letu la leo litakuwa limekomea hapo biidhnillahi tabaraka wa taala, na litakuja somo linalofuata lije litupe sasa mwangaza mwingine, na hii itakuwa ni mnyororo. Huu ni mnyororo wenye vipengele tofauti, na kawaida mnyororo kikiachia tu kipengele kimoja, basi faida ya mnyororo inakuwa inapotea katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni vipengele tuvipate vyote kwa ujumla, mnyororo wetu ukamilie, ili kheri iwe kubwa sana. Ni darsa endelevu, tuifuatilieni mwanzo hadi mwisho na tuwahamasishe wengine kusikiliza, ili tupate janna na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.